Ndugu zangu, tunaingia katika tafakari tena ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne ya tarehe 26, ambapo Mwenyezi Mungu anasema nasi juu ya nguvu ndogo inavyokuwa na ushawishi wa kuleta neema ama matokeo makubwa katika maisha. Nilipokuwa na tafakari somo hili, nilitafakari yale maneno ya Daudi baada ya kufanya jambo la pekee katika watu wake na Mwenyezi Mungu kumtukuza na kumpa hadhi ya namna ya pekee. Daudi anaingia katika nyumba ya Bwana na anajitafakari, mimi ni nani na nyumba yangu ni nini hata umenileta mpaka hapa. Tafakari hii ya Daudi itukumbushe sisi nasi kila mara kujitathmini sisi ni wakina nani na kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ambayo tunayo katika maisha sasa hivi. Kwa sababu kama tunakosa hiyo nguvu ya kujitafakari, tunashindwa pia kuona nguvu ya neema ambayo Mungu anatukirimia, ambayo pengine hatustahili sana kuipata. Muda wa kutafakari hadhi yako, muda wa kutafakari nafasi yako, muda wa kutafakari yale makuu ambayo Mwenyezi Mungu anakutendea ni nafasi pia ya kukukumbusha unapaswa kuwa mtu wa shukrani mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Sirili wa Alexandria anaoanisha hiyo nguvu ya chembe ya haradali, hiyo nguvu ya chachu ndogo ni sawasawa na nguvu ya neno la Mungu ndani ya nafsi zetu. Neno la Mungu linapoingia ndani ya nafsi zetu na sisi kulifanyia kazi neno hilo la Mungu, sisi tunakuwa na faida kubwa sana kwa thamani ya maisha yetu hapa duniani. Tunakuwa na faida sana pia kwa wale ambao wanatuzunguka. Ndiyo mwandishi anatumia hilo neno la kuonesha jinsi gani chembe ya haradali ilivyokuwa na faida nyingi. Kwanza, ilithubutu kumea, yani ilithubutu kujisadaka yenyewe. Pili, ikawa mti, ikathubutu pia kutumika na watu wengi, kwa sababu kwa kuwa kwake mti imeonekana katika uzuri wake. Yaani baada ya kujisadaka kuna mazuri tunayatoa kwa ulimwengu. Kila mara tunapotoa sadaka ya maisha yetu, kuna mema mengi tunayatoa kwa ulimwengu. Na mema mengi tunayatoa kwa ulimwengu hakika yanaonekana. Na yanapoonekana, wengi zaidi, viumbe vingi zaidi vinakuja kuneemeka na yale matunda mema tunayoyatoa, kwa sababu tumeifanyia kazi neno la Mungu ndani mwetu. Na hilo neno linapojongewa na watu wengi, na watu wengi wanapofaidika nalo, watu wao wanabaki na furaha na amani katika nafsi zao, wanabaki na faraja ya kutosha katika nafsi zao, ingawaje sisi tumetolea sadaka ya maisha yetu. Lakini sadaka ya maisha yetu daima haipotei bure. Sadaka ya maisha yetu inakuwa na manufaa ya kwetu sisi ya kujiwekea hazina baada ya maisha ya hapa duniani. Mpendwa msikilizaji wangu, kama maisha yako hayana sababu ya kufanya wengine watabasamu, unapaswa kujitafakari ni namna gani umefanyia kazi sauti ya Mungu ndani mwako. Kama maisha yako hayajagusa na kuwapa faraja wale wanaoteseka na kuhangaika katika ulimwengu huu, unapaswa pia kujitafakari namna gani unafanyia kazi neno la Mungu ndani mwako. Kama maisha yako hata mara moja haujawahi kusogelewa na watu ili kuwashirikisha mawazo tatuzi ya aidha dhiki ama mkwamo wanaopitia katika jamii, unapaswa pia kujitafakari namna gani unafanyia kazi neno la Mungu ndani mwako. Lakini kama neno la Mungu limekusaidia wewe kuwa mtu anayetoa maono na mawazo yanayosaidia kutatua shida za jamii ama mahangaiko ya jamii, kama maisha yako yamesaidia walau kuleta faraja kidogo kwa wale ambao wana dhiki na mahangaiko, kama maisha yako yamesaidia walau kwenda kuwafariji wale wanaolia na kunung'unika hata wakatabasamu, unapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amekusaidia kufanyia kazi hiyo chembe ndogo iliyoingia ndani mwako, nguvu ya neno la Mungu. Na nimesema tangu mwanzo, unapomshukuru Mwenyezi Mungu ujitafakari pia. Kwa nini Mungu anakutendea wewe huo wema mkuu, na wewe unamrudishia nini Mwenyezi Mungu? Maisha yetu ni zawadi toka kwa Mungu.
Zawadi hii si ya ubinafsi, tunaalikwa tuishirikishe kwa wengine ili nao pia waonje sababu ya uumbaji wetu hapa ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.